Kwa hiyo unaweza ukawa unajua habari za ujazo, lakini unajua katika kunena kwa lugha tu. Lazima ujue mawanda na mapana ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema amina wewe. Kuna wakati watu wa duniani wanakushinda si kwa sababu una roho, lakini una roho katika eneo gani? Kisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3, anasema Israeli walipokuwa wameongezeka kule Misri, wakasema hawa watu tuwatenze kwa akili, kwa sababu walijua kwa roho hawawezi, wana Mungu, wawatenze kwa akili. Sasa ukubali ujazwe maeneo yote. Wakisema wakutenze kwa akili, umejazwa mpaka katika nini? Akili. Wakija kwa akili wanakukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanajuaga mchungaji Msamila, yule Mundu wangae field. Lakini njoo tu kiujanja ujanja wa kiakili utakuta hii haijakaa, sijajazwa tu na kunena kwa lugha, nimejazwa pia katika akili.